780 kwa kutumia fedha za ndani kutokana na usimamizi wa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Tanzania sasa inajitegemea yenyewe. Rais wetu oye! CCM oye! Manake pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Waheshimiwa wakuu wa mikoa Dodoma pamoja na Morogoro, waheshimiwa wakuu wa wilaya zote hapa Morogoro, wakurugenzi kamati za ulinzi na usalama mkoa wa Morogoro, lakini pamoja na waheshimiwa wakuu wa majeshi ambao tumeongozana nao siku ya leo kuja kuangalia mradi huu, mradi wa kimkakati. Tanzania oye! Mheshimiwa Palamagamba Kabudi, pamoja na kueleza kwako, mradi huu unaunga mnyororo wa thamani, utaenda Mwanza, utaenda Kigoma, lakini pia unaenda Katavi. Na tumeshaanza kujiandaa Mheshimiwa Rais, tunajenga gati Karema kwa maana ya kuvuka ziwa Tanganyika kwenda Kongo ili kufanya bandari ya Dar es Salaam iweze kutoa huduma na kwa nchi zetu za jirani. Tanzania oye! Mheshimiwa Rais, mimi nimeambiwa nifanye kazi ndogo tu. Nikushukuru sana kwa kukubali mwaliko kuja kutembelea mradi huu na leo kuweka mawe ya msingi mawili, moja kwa ajili na Katavi. Katavi tunakwenda spidi. CCM oye! Mheshimiwa Rais, baada ya haya, kwa heshima na taadhima, naomba nikukaribishe sasa uongee na mhadhara huu pamoja na Watanzania ambao wanakusikiliza, ukikagua leo mradi ambao ni maono yako wewe mwenyewe Dr. John Pombe Joseph Magufuli, lakini ni usimamizi wako pia kwa kukusanya fedha na kuweza sasa kutekeleza miradi kwa kutumia mapato ya ndani, kodi ya Watanzania. Na Mheshimiwa Rais, la mwisho, mradi huu umeajiri Watanzania 13,000. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, karibu sana.
Asante sana, makofi mengi kwa Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano. Mheshimiwa Rais, tunakuomba uendelee kuketi na wakati huo tumkaribishe Beka Flavour, ana wimbo mmoja maalum. Beka Flavour kwa dakika 2 tafadhali, haraka haraka, tunaomba sogea hapa mbele.
CCM hapa kazi tu, hapa kazi kama kinda la ndege nimetulizana CCM wote kuna hanya hanya kule vyama pinzani, tumelipata jembe limefukia mashimo yote jamani, wanatetemeka Magufuli ana
Ona wale bandugu doa tutakusafisha Magu.
Haya haya,
habagui kabila, jinsia wala dini,
wote sawa, wale watajiri na sisi masikini. Hey! Kajengana barabara za chini na juu kama zote, usafiri wa mabawa ya Tanzania safi. Sasa huduma za afya vijijini kibao kibao, kaongeza madarasa na walimu kibao kibao. Magufuli kweli chata, wenye chuki kivyao kivyao, mafisadi wamechacha wote.
ndio kiboko yao
Wakikutia doa tutakusafisha Magu, wenye chuki na wewe watapata tabu. Wakikutia doa tutakusafisha Magufuli, wenye chuki na wewe watapata tabu. Haya, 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 haya. Nasema kwanza wenye vyeti feki
umewapangusa, kwenye kazi ucheki unakunja ndita, wakina mama umewapiga jeki kwa kuwawezesha, wenye midogo mitaji ushuru umefuta, umejenga reli standard gauge mwendo kasi, daraja la feri bandari zetu mambo safi. Nani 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 asekupenda Magu, kweli kazi ulofanya umefanya uchumi upande kasi. Magu Magufuli asekupenda nani we, hapa kazi tu, Tanzania ije kuwa kama mbele. Sasa huduma za afya vijijini kibao kibao, kaongeza madarasa na walimu kibao.
Kibao. Magufuli kweli chata, wenye chuki kivyao kivyao, mafisadi wamechacha, wendo kiboko yao yao. Wakikutia doa tutakusafisha Magu. Haya haya, wenye chuki na wewe watapata tabu. Haya haya, wakikutia doa tutakusafisha Magufuli. Haya haya, wenye chuki na wewe watapata tabu. Haya haya, yameniende wapi?
Wote yameniende wapi?
CCM unajinafasi, Magu baba ongeza kasi, wale wapate wasiwasi.
CCM unajinafasi, ongeza kasi, wale wapate wasiwasi.
Yameniende wapi?
Yameniende wapi?
CCM unajinafasi, Mama Samia ongeza kasi, wale wapate wasiwasi.
CCM unajinafasi, Mama Samia ongeza kasi, wale wapate wasiwasi.
Yameniende wapi?
Yameniende wapi?
CCM unajinafasi, Majaliwa ongeza kasi, wale wapate wasiwasi.
CCM unajinafasi, ongeza kasi, wale wapate wasiwasi. Yeah. Yameniende wapi? CCM unajinafasi, Magufuli ongeza kasi, wale wapate wasiwasi. Yameniende wapi? CCM unajinafasi. Asanteni sana.
Asante, makofi mengi sana kwa msanii huyu kijana Beka Flavour. Asante kwako, asante sana. Mheshimiwa Mwenyekiti anakusaidia pale kuchukua. Asante sana, tunakushukuru sana. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa heshima kubwa tayari ulikwisha karibishwa na Waziri wa Ujenzi. Nikuombe sasa uweze kuja kuzungumza na wananchi walioko mbele yako. Mheshimiwa Rais, karibu sana.
Kilosa oye! Morogoro oye! Tanzania oye! Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Mhandisi Isack Kamwelwe, Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mheshimiwa Ole Sanare, Mkuu wa Mkoa wa Morogoro, pamoja na wakuu wa mikoa wengine walioko hapa. Nimemwona mkuu wa mkoa wa kutoka Dodoma. Waheshimiwa mawaziri wote na manaibu waziri mlioko hapa, wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Morogoro na viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi mlioko hapa ambao ni waajiri wangu, ndugu makatibu wakuu mliopo hapa wakiongozwa na katibu mkuu wa Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano ndugu Mwakalinga, waheshimiwa makatibu tawala wa mikoa na wa wilaya, waheshimiwa wakuu wa wilaya mlioko hapa, waheshimiwa wabunge wapendwa sana wa mkoa wa Morogoro mlioko hapa mkiongozwa na mbunge mwenyeji wa hapa, waheshimiwa wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama wakiongozwa na mkuu wa majeshi ya Tanzania, waheshimiwa dini, baba askofu, mashehe, wachungaji, nawashukuru sana kwa dua na sala zenu. Viongozi wa vyama vya siasa wengine mlioko hapa, ndugu viongozi wote wa serikali, waheshimiwa madiwani, ndugu zangu mabibi na mabwana na ndugu zangu wana Kilosa, leo ni siku muhimu sana, na kwa kweli nimefurahi sana kuwa hapa Kilosa. Naweza nikasema kwa uhakika kabisa historia ya Tanzania inajengwa upya kupitia hapa Kilosa. Hongereni sana. Nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyetupa uhai na kutuwezesha kukutana hapa leo tukiwa wenye afya njema.
Aidha, namshukuru Mheshimiwa Waziri na uongozi wa mkoa wa Morogoro kwa kuweza kunipatia nafasi ili niweze kushiriki nami katika kazi hizi muhimu za maendeleo ya taifa hili, ikiwa ni pamoja na kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa handaki lenye jumla ya kilomita 1.1 kwa niaba ya mahandaki mengine 4 ambayo yote kwa pamoja yatakuwa na jumla ya kilomita 2.7, ukijumulisha pia na flyover ya aina yake itakayojengwa hapa ya nusu kilomita itakuwa iko juu. Yaani kutoka kwenye pale itakwenda kuangukia kwenye udongo kule. Kwa hiyo hapa pote patakuwa na flyover nyingine. Kwa hiyo flyover haziko Dar es Salaam tu, hata Kilosa zipo. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu na niwashukuru sana wananchi wa hapa kwa makaribisho haya makubwa sana, kwa sababu leo ni mara yangu ya kwanza tangu nilipopita wakati wa uchaguzi nikiwaomba kura, na tunaambiwa tushukuru kwa kila jambo. Napenda nitumie nafasi kuwashukuru sana wana Kilosa kwa kura nyingi mlizonipa mwaka 2015 ambazo zilinifanya mimi niwe rais. Napenda niendelee kuahidi mimi nitaendelea kuwa mtoto wenu, mtumishi wenu, na siku zote nitakuwa pamoja na ninyi katika kushughulikia kero hasa za wananchi wanyonge, na tuendelee kumtanguliza Mungu katika maisha yetu na katika kutimiza wajibu wetu. Wilaya ya Kilosa ni miongoni mwa wilaya za zamani sana hapa Tanzania. Ilianzishwa kwa historia ninayoikumbuka ni katika miaka 1905 hadi 1907. Leo ni karibu miaka 113 tangu wilaya hii ianzishwe enzi za Wajerumani. Kwa hiyo historia ya wilaya hii ni ya zamani. Lakini na mimi nikubali kwamba tumepiga hatua, lakini tunatakiwa tupige hatua nyingine zaidi. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa mapokezi yenu mazuri. Kwa kweli leo mmefunika. Na huu ni ushahidi kwamba Watanzania wanapoamua kila kitu kinawezekana. Wananchi wa Morogoro na Watanzania mmejitahidi, wengine kuja na baskeli kutoka Kilosa ambapo hapa kuna zaidi ya kilomita 10.5 karibu 11. Wengine wamejitahidi kuja hata kwa mguu. Nasema uongo ndugu zangu? Huu ni upendo wa pekee. Kwangu mimi naichukua hii kama challenge ya maisha yangu. Kwangu mimi nachukua hili kama deni kubwa la utendaji kazi nikiwatumikia Watanzania. Nasema kwa dhati kama walivyozungumza waliotangulia, mimi mwenyewe nimeshangaa. Mimi mara ya kwanza kuona handaki au barabara au reli ya chini ya ardhi niliona mwaka 1992 nikiwa Uingereza ninasoma kama mwanafunzi. Sikutegemea kama siku moja Tanzania tutakuwa na mahandaki kama hili, na handaki lenyewe lijengwe kwa fedha za Watanzania maskini. Leo mimi mwenyewe nimekuwa shahidi. Nimekuwa shahidi wa mafanikio haya makubwa ambayo yamepatikana, na macho yangu ya leo nimeona nikiwa hapa Kilosa. Ninamshukuru sana Mungu. Ninashukuru sana Mungu kwa sababu haya yamewezekana kwa sababu ya juhudi kubwa za Watanzania.
Nilipoingia madarakani mwaka 2015, nilipoanza kuzungumza kwamba nataka tujenge reli ya kutumia umeme, sina uhakika kama watu wengi waliniamini, na inawezekana hata baadhi ya mawaziri wangu hawakuniamini. Inawezekana hata wakuu wa mikoa wengine hawakuniamini kwamba haitawezekana kujenga reli ya umeme, treni ya umeme Tanzania. Kwa sababu wakati ninazungumza hayo, treni ya kutoka Dar es Salaam kwenda Moshi hadi Arusha ilikuwa imekufa. Wakati nikizungumza hayo, treni ya kutoka Dar es Salaam Tabora kwenda Kigoma na kwenda Mwanza ilikuwa inapita kwa kusuasua. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye angeweza akaamini. Wakati ninazungumza hayo, katika eneo hili la Kilosa kwenye mto Mkondoa, njia ilikuwa inajifunga. Niliwahi kuja hapa mimi na helikopta, na baada ya hapo pakawekwa kandarasi ambaye kazi yake ilikuwa ni kuchukua fedha. Inawezekana palikuwa na makubaliano kati ya Wizara ya Uchukuzi pamoja na huyo kandarasi kwamba nakaa hapa hapa kwa ajili ya kuchukua fedha, na kila mwaka zilikuwa zinatumika bilioni 5 hadi bilioni 7. Watu walikuwa wanachapa. Nataka kuwaeleza ukweli ndugu zangu, kwa sababu msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Kwa hiyo katika mazingira hayo, ndugu zangu wana Kilosa na Watanzania, ukimwona mtu anazungumza kwamba nataka nitengeneze reli na treni ya kutumia umeme, wapo wengine waliniona ninaota mchana, lakini nilimwamini Mungu wangu, niliwaamini Watanzania, hasa Watanzania maskini, kwamba walikuwa pamoja na mimi na walikuwa pamoja na Chama cha Mapinduzi ambacho tunatekeleza ilani yake ya uchaguzi. Leo ndugu zangu wana Kilosa na ndugu zangu wa Tanzania, tumeshuhudia. Niliamua hili tano lolote leo nitembee kwa mguu, na nimetembea. Na bahati nzuri hata mzee Kamwere ambaye ananizidi umri naye akapata nguvu kutokana na hilo daraja kwa kutembea kwa mguu. Ninajua Watanzania wengi leo ni mashahidi kwa sababu ya raha. Unapokuwa na raha unapata nguvu. Unapokuwa na nguvu ujue una raha. Ukiwa huna raha huna nguvu. Hata mahali pa kutumia nguvu kidogo utashindwa. Kwa hiyo leo mimi pamoja na ninyi ndugu zangu wana Kilosa tumekuwa mashahidi wa maendeleo haya. Ninawapongeza sana Watanzania wote. Ninawapongeza sana viongozi wote. Ninawapongeza viongozi wa dini. Ninawapongeza wananchi kwa juhudi hizi kubwa ambazo zimeweza kufanikisha hili. Ujenzi wa reli hii ambayo gharama yake ni zaidi ya trilioni 6.05. Fedha zote hizi trilioni zimetolewa na Watanzania. Hawa makandarasi mnaowaona kutoka Uturuki na maconsultant na subcontractors wote wameajiriwa kwa fedha za Watanzania. Na hii ndiyo mimi inanifanya sisi Watanzania tuna wajibu wa kutembea kifua mbele. Tanzania sisi sio maskini. Hapa hakuna fedha hata ya kukopa. Ni keshi ikatoka hapa. Ukishatoa keshi huwezi ukajidai ndugu zangu. Ukitoa keshi hujidai. Ndio maana ninawaomba ndugu zangu wa Tanzania tutembee kifua mbele. Mradi huu ni wa historia. Tunajenga kutoka Dar es Salaam hadi Makutopora Dodoma, na mradi wa kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro Umeshakamilika kwa 82% mpaka jana. Kutoka Morogoro hadi Dodoma nao umeshakamilika kwa 32% kwa taarifa nilizonazo. Nampongeza sana contractor na consultant, kampuni ya kutoka Uturuki, kwa kazi kubwa na nzuri inayoifanya katika mradi huu. Hapa unaweza ukaona thamani ya mabilioni tunayoyatoa. Ninawashukuru sana viongozi mbalimbali wa mikoa, wa wilaya, tarafa, kata mpaka vijiji ambao wamesaidia mradi huu kupita sawasawa. Bila kushirikiana na contractor, mradi huu usingefika katika stage hii. Lakini navishukuru sana vyombo vya ulinzi na usalama ambavyo vimeendelea kusimamia ulinzi wa taifa hili. Palipo na amani ndipo palipo na maendeleo. Pasingekuwa na amani hata sisi hapa tusingekaa. Pasingekuwa na amani, unajenga daraja kesho linabomoka. Kwa hiyo nawashukuru sana wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Nawashukuru sana makamanda wote wa mikoa, wa wilaya. Nawashukuru sana majeshi yote kwa jinsi yalivyosimamia katika kulinda amani na utulivu wa taifa hili. Hiyo ndiyo Tanzania tunayoitaka. Na hii ndiyo Tanzania mpya tunayoitaka. Tumefika hapa kwa sababu ya ninyi wa Tanzania. Ndugu zangu, leo nimekuja kuweka jiwe la msingi la handaki hili. Sio handaki la kawaida. Sio handaki la kawaida. Kwa hiyo Kilosa tunatengeneza ramani nyingine ya mahali ambapo watu kutoka mataifa mbalimbali watakuja hapa.